Jeki uchumi na sekta ya uchukuzi nchini, kampuni za kimataifa zinaendelea kuwekeza nchini. Kampuni ya pikipiki ya TVS ni ya hivi punde kufungua nafasi za ajira kwa vijana ambao ni wengi humu nchini. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa TVS Apache RTR 180, rais wa kampuni hiyo Peyman Kargar alieleza kuwa upanuzi wa huduma za uchukuzi umezaa matunda nchini na Afrika kwa ujumla. Semi zilizoshabikiwa na afisa mkuu mtendaji wa Car General VJ Gidoomal. Nchini Kenya, watu milioni 1.5 hutegemea uchukuzi na mapato ya sekta ya bodaboda.
The industry, TVS brand alone commands 600,000 customers. So that's 600,000 individuals, right? And on top of that, what we have is we have a training program for all the mechanics throughout the country. So we have trained over 7,500 mechanics in every street, every town in Kenya. So that's the base employment. Then when you look at our manufacturing, it's probably another 1,200, 1,300 people. So if you look at the industry as a whole, it's a massive employer, right? We really employ a lot of people, create a lot of jobs, feed a lot of people, and I think as an organization, we have an impact on very many lives.
We are opening new chapter. We are going also to bring more mobility solutions to in terms of individual mobility, and that segment which will be more for desire, for lifestyle, and that's the area we are now starting to invest and to propose to this new segment and new customers in Kenya. And Kenya is a big country. We are very strongly implemented now, and this is beginning of the adventure actually.
Tuangazie.